كثيرا إلى الملك المنان. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد ولد عدنان وعلى آله وصحبه ذوي العدل أما بعد. لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ikhwani, niwaamkue kwa maamkizi ya Kiislamu, maamkizi yenye amani ya Allah ndani yake. Haitoshi, na baraka za Allah ziko ndani yake, lakini pia na rehma za Allah ziko ndani yake, nayo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La mwanzo, Mwenyezi Mungu atukubalie nia zetu katika dua, katika viwanja hivi, katika masiku tutakayokuwa. Kila mwenye maradhi Allah amvue maradhi yake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amuitikie haja yake, na mwenye shida Mwenyezi Mungu amuitikie shida yake. Katika karne ya 4 yaliwahi kusemwa maneno haya, na ndiyo itakuwa mazungumzo yangu kwa dakika 7 kabla sijamleta daktari aweze kuiweka hadhara katika nafasi yake. Mmoja wa wanachuoni aliyetambulika Malik ibn Dinar aliwahi kusema dua hii: Allahumma ya alima sirri minna la tahtiki sitra anna wa'afina wa'afu anna wa kullana haythu kunna. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wale watakaopatiwa dua hii. Tuseme amina. Tuseme tena amina. Maneno haya aliyasema Malik ibn Dinar katika zama ambazo dunia bado haijawa uchi kama leo ilivyokuwa, katika dunia ambayo ilikuwa tahara kama leo ilivyonajisika. Malik ibn Dinar alimwambia Mwenyezi Mungu maneno haya: Allahumma ya alima sirri minna, ewe Mola ambaye ni mjuzi, unajua yale yaliyofichikana katika maisha yetu, la tahtiki sitra anna, usiondoe stara ya hii ambayo tuliyokuwa nayo, waafina waafu anna, lakini tusamehe na utufutie makosa yetu, wa kullana haithu kunna, na Mwenyezi Mungu kuwa na sisi popote tutakapokuwa. Sikiliza hayo maneno, alafu utajua thamani ya mahala hapa tulipokaa na namna ambavyo Allah alivyotuhtari. Na leo kuna watu hawajajua thamani ambayo tuliyokuwa nayo katika viwanja hivi. Allahumma ya alima sirri minna, ewe ambaye mwenye kujua siri ya mambo yetu tuliyokuwa nayo. Tuliyokuwa hapa kila mmoja ana mambo yake, lakini hayo uliyokuwa nayo ambayo umeyaficha Allah anayajua. Maana yake siri zote tulizokuwa nazo Allah anazijua. Katika sie tumekuja hapa, kuna watu tumetoka huko tumeongopa, lakini Allah anajua kama wewe umeongopa. Katika sie kuna watu wamekuja hapa tayari washawaongopea watu na wakaiba, lakini Allah anajua wewe umetoka huko umeiba. Allahumma ya alima sirri minna la tahtiki sitra anna. Tunayo stara ya Allah katika haya tuliyokuwa nayo tuliyoyaficha katika mioyo yetu. Kuna mtu anaficha mambo mengi katika moyo wake, hayo uliyoyaficha Allah subhanahu wa ta'ala anayajua. Endelea kumwomba Mungu asiondoe stara katika yale ambayo umeyaficha katika moyo wako miongoni mwa mabaya. Waonaje Mungu angeondoa stara juu ya yale uliyoficha katika mioyo yako? Kuna watu mko hapa mmeficha mambo mengi sana, lakini stara ya Allah Imefanya wewe unajulikana kuwa ni mtu mwema. Stara ya Allah imefanya wewe unajulikana ni mcha Mungu. Stara ya Allah inakufanya watu wanakuona wewe mtu miongoni mwa watu, kumbe ndani yako umeficha mambo ambayo hayastahili kuonekana, na aliyeyaficha mambo hayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie stara yetu iendelee, ili mradi tuendelee kuonekana ni watu wa thamani katika maisha ya dunia. Tuseme amina, tuseme tena amina. Waafina waafu anna. Lakini pia Mwenyezi Mungu atusamehe na atufutie makosa yetu tuliyokuwa nayo. Wa kullana haithu kunna, Mwenyezi Mungu awe na sisi kila mahala tutakapokuwa. Hapa nimekusudia kueleza mambo mawili muhimu kwa dakika 7 nilizokuwa nazo, ambazo nataka unisikilize kwa umakini ili tuweze kuingia katika ratiba yetu ya siku ya leo, katika yale yaliyoandaliwa siku ya leo. Mwenyezi Mungu atufanikishie yote tuliyokusudia katika viwanja hivi bihaulillahi taala. Maneno haya yalisemwa na mwalimu wa walimu na mwanachuoni mkubwa katika zama ambazo dunia haina nguo, dunia ina nguo, katika zama ambazo dunia iko tahara. Unaweza kujiuliza, ni kweli dunia ina nguo? Ni kweli dunia ina nguo. Na leo sio tuko kwenye dunia ambayo haina nguo ya aina yoyote, iko wazi. Stara ya dunia au nguo ya dunia ni mapenzi baina ya watu na watu, msamaha baina ya watu na watu. Hayo ndiyo yanatengeneza stara ya dunia ambayo leo imetoweka. Leo kuna watu wanaishi maisha ya kutosameheana, kuna watu wanaishi maisha ya kutojaliana, kuna watu wanaishi maisha ya kutopendana. Ramadhani inakuja ni mwezi wa kusamehewa. Ramadhani inakuja ni mwezi wa sisi kuomba msamaha, lakini Ramadhani ni mwezi wa kusameheana. Stara ya dunia iko katika watu kusameheana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anaueleza mwezi wa Ramadhani na uzito wake na hali yake ilivyo, namna gani Ramadhani ilivyokuwa na uzito. Kama wewe umepewa Ramadhani kwa ajili ya kusamehewa, iweje wewe huwezi kumsamehe mwenzako katika maisha yako? Stara ya dunia iko katika kupendana waja, iko katika kusameheana waja, iko katika kuheshimiana waja. Leo dunia tuliyokuwa nayo hajulikani mkubwa, hajulikani mtoto, hajulikani nani wa heshima, hajulikani nani ambaye anastahili kumheshimu mwingine. Imefika mahala leo kila mtu ni mkubwa. Hapo ndio utajua stara ya dunia imetoweka na tunatakiwa tuirejeshe. Na kuirejesha stara ya dunia ni watu kupendana, kuheshimiana, kujaliana, kusameheana. Ukimuona mtu mzima, maana yake hiyo ni stara ya dunia, basi muheshimu. Leo dunia tuliyokuwa nayo watu hawasameheani, watu hawaheshimiani. Si jambo geni leo ukapanda kwenye daladala ukamkuta binti mdogo amekaa kwenye siti na anaingia mtu mzima mwenye umri wa kumzaa mara mbili yake, hataki kunyanyuka. Kwa sababu gani? Dunia haina stara. Dunia haina stara. Stara yake ndio hii tunaizungumza, heshima baina ya mtu na mtu, mapenzi baina ya mtu na mtu, kujaliana baina ya mtu na mtu. Leo Uislamu umefundisha, Mtume ametuelekeza namna gani tunahitaji kuishi katika maisha yetu sisi Waislamu na wale ambao sio Waislamu, kwa kujaliana, kupendana na kufanyiana yaliyokuwa mazuri. Leo katika jambo lililohusiwa na Mtume kwa kiwango kikubwa sana, hakuna kama jirani. Mtume anaeleza, mazala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithu. Mtume hakuacha kuhusiwa juu ya jirani mpaka ikafika mahala akahisi jirani atamrithi. Kwa nini jirani? Kwa sababu jirani ni moja ya thamani ya maisha ya Muislamu, kuonyesha Uislamu wake. Leo kuna watu hawapendani na watu wanaoishi nao jirani, kuna watu hawapendani na ndugu zao. Stara ya dunia iko katika kupendana, kuheshimiana, kujaliana, kutengeneza mapenzi baina ya sie na sie. Leo Ramadhani inakuja, Tazama vipenzi vyako vinaishi unavyoishi, tazama watu wako wa karibu wanaishi unavyoishi, tazama watu unaowapenda wanaishi unavyoishi. Ukitazama hayo utagundua wewe unahitaji kutengeneza stara ya dunia, nayo ni kujaza mapenzi kwa watu wako wa jirani, kwa watu wako wa karibu katika maisha ya Uislamu. Hayo ndiyo mambo yaliyohusiwa. Allah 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 Allah. Ramadhani ni mwezi wa kusameheana, wa kujaliana, wa kupendana. Kila mmoja achukue fursa hii ya kumpenda mwenzake kabla ya Ramadhani, kumsalihi mwenzake kabla ya Ramadhani, ili akiingia katika Ramadhani awe ametengeneza mapenzi yaliyokuwa sawa yatakayomtosha katika nafasi yake ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujalie tupendane. Tuseme inshallah, tuseme tena inshallah. Mwangalie jirani yako, mwambie nakupenda kwa ajili ya Allah. Muangalie tena, mwambie nakupenda kwa ajili ya Allah. Muangalie kwa mara ya tatu, mwambie nakupenda kwa ajili ya Allah. Kama leo watu wanapendana kwa sababu ya Manchester, watu wanapendana kwa sababu ya Yanga, wewe mpende mwenzako kwa ajili ya Allah. Unatengeneza stara ya dunia, lakini pia ndiyo mafundisho ya Uislamu, watu tunatakiwa kupendana. Nimalize kwa jambo la pili nililokusudia kulieleza, nayo ni tahara ya dunia. Dunia leo ina kila aina ya najisi, na ukitaka kujua dunia ina kila aina ya najisi, watu leo ni wagumu kwenda kwenye mambo ya khairati. Ukisikia tahara ya dunia ni mambo ya kheri, ukisikia jambo la kheri watu wanalikimbilia, hiyo ndiyo tahara ya dunia. Na kama watu hawakimbilii katika mambo ya kheri, kama unaishi kwenye mji ambao watu hawakimbilii mambo ya kheri, basi ujue wewe huo mji wako una najisi ya kupitiliza, na tahara yake watu lazima wabadilishe tabia zao, wawe na desturi ya kukimbilia katika mambo ya kheri. Mambo ya kheri ndio yanayotaharisha dunia. Leo tuko katika dunia ambayo munkar umekuwa maarufu na maarufu umekuwa munkar. Dunia tuliyokuwa nayo, mtu akifanya jema anaonekana amefanya baya, na aliyefanya baya leo ndio anaonekana amefanya jema. Tunawaona leo mtu ili atake kutrendi achague jambo baya la kulifanya. Nikisema kutrendi, wale waliokuwa kwenye dunia ya leo ambao hawajapewa talaka na dunia, maanake tuko watu hapa tushaachwa na dunia, na kuna watu ndo wanaolewa na dunia, kuna wengine wameachwa talaka tatu na dunia, kuna wengine wana talaka mbili na dunia. Nikisema talaka mbili na dunia, kuna mtu yuko hapa, kuna mambo hayajui kabisa hapa ulimwenguni. Yaani ukimueleza baadhi ya mambo ya dunia hana habari nayo. Kwa nini? Dunia ishampa mkono. Yeye si miongoni mwa hao ambao wako duniani kwa ajili ya kufuatilia hayo. Kwa hiyo kuna watu leo dunia ndiyo mambo yao. Wao wakitaka kutrendi uchagua jambo baya la kufanya. Atachagua, anaweza kumtukana Mungu ili apate kutrendi. Na tunaona kuna watu kwenye mitandao ya kijamii wanatusi dini, wanamtusi Mola ili tu wapate nafasi ya kuzungumzwa katika dunia. Leo watu ili wapate kutrendi wanaamua kuachana talaka, na talaka yenyewe haiandikwi nyumbani, inaandikwa kwenye Instagram, inaandikwa kwenye Twitter, mimi fulani bini fulani ninamuacha fulani, ili mradi tu aweze kujulikana kwamba na yeye yupo duniani amemuacha mwenzake. Kwa nini? Dunia tuliyokuwa nayo, munkari leo umekuwa maarufu na maarufu umekuwa munkari. Wema leo umekuwa ni sehemu ya ubaya na ubaya leo umekuwa wema. Ndiyo maisha ambayo tunayo katika dunia yetu tuliyokuwa nayo. Sasa dunia hii ili iwe tahara, lazima watu wabadili mwenendo wao, wapende kheri kuliko wanavyopenda shari. Watu waache shari, wapende sana kutenda yaliyokuwa ya kheri. Itakuwa ni sababu ya wao kuitoharisha dunia tuliyokuwa nayo. Tazama, nimalize mazungumzo yangu. Tazama tuliokuja hapa, Allah ametubariki, tumekuja katika mkutano huu, na wengine wamekuja kusikilizia. Yaani kuna mtu kaja anatega, lakini muda huu tunavyozungumza, ukitaka kujua watu wanapenda maasi, kuna watu muda huu wanabeti, kuna watu muda huu wako katika vibanda wanakunywa gongo, kuna watu muda huu wako katika gesi wanazini, sio kwa lolote, wanafanya zinaa katika majumba ya haramu.
Wewe
Wao hawana habari wala hawana namna, Wanafanya mambo yao, Mungu amewastiri. Tunarudi pale kwenye stara ya Allah. Waonaje Mungu akiamua kutoa stara kwa watu wao, kwamba wewe saizi uko gesti na binti wa mtu, uko gesti na mume wa mtu, wafanya zinaa. Allah akaamua kukufedhehesha, akaleta moto kwenye gesti hiyo, na moto huo ukaletwa ukakunyima nafasi walau ya sekunde moja. Maana yake nikisema sekunde, ili upate nafasi ya kuvaa nguo, pengine utoke nje mbio. Maana yake moto unatokea ghafla, alafu unakuacha usiwe na nafasi ya kurekebisha chochote. Maana yake kuna watu watatoka uchi katika majumba waliokuwa wakikimbia mbio. Stara ya Mungu imewafanya wamejificha muda huu, wanafanya maasi, wanafanya najisi katika dunia tuliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu ajalie kila aliyekuwa ndani anamuasi muda huu amfungulie moyo wake aweze kumpenda Allah na ayafanye yaliyokuwa mazuri yenye faida katika maisha yake. Tuseme amina. Tuseme tena amina. Tuseme mara ya tatu amina. Tahara ya dunia ni kutenda yaliyokuwa mema. Mwenyezi Mungu anaeleza, innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya watma'annu biha wa hum an ayatina ghafilun. Mungu anataja sifa nne. Sifa hizi nne ukiwa nazo wewe una ziada ya mambo zaidi ya kujihakikishia kwenda motoni. Mwenyezi Mungu atuondoe miongoni mwa watu wenye sifa hizo. Tuseme amina. Mungu anasema innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika ya wale ambao hawatarajii makutano na Mola wao. Sifa ya kwanza hiyo ambayo ni mbaya miongoni mwa sifa mbaya, la yarjuna liqa'ana, hawatarajii makutano na Mola wao. Lakini pia waradhu bil hayati dunia, wakaridhia juu ya maisha ya dunia kwa kufanya kila wanachotaka pasina kubagua, wakawa hawana mipaka katika maisha yao. Wahum an ayatina ghafilun, watu hao wakazisahau na kuzipa mgongo aya za Allah. Basi watu hawa wamejihakikishia kuwa wao ni miongoni mwa watu wa motoni. Haya tunayoyaona ya watu kunajisi dunia na watu kuondoa heshima ya dunia ni sababu mojawapo inayotuhakikishia kwamba sisi tumetaraji na tumetamani kuwa ni watu wa motoni. Mwenyezi Mungu atunusuru sie tuliokuwa hapa na vizazi vyetu juu ya balaa la moto, na Mwenyezi Mungu atutengenezee yale yote yaliyoharibika katika maisha yetu.